Niongee na wewe aina tatu ya watu ambao unatakiwa ukae nao mbali sana. Yaani hata kama unampenda sana, hata kama ni mtu ambaye unamhesabu sana katika maisha yako, lakini hivi vitu tatu ukiviona kwenye maisha yako, ukiona kwa ule mtu, mimi nakushauri tu ya kwamba kaa na huyo mtu mbali sana. Msamehe tu, lakini kaa naye mbali. Mtu wa kwanza wa kukaa naye mbali ni mtu ambaye anakushusha, mtu ambaye anakuonesha madharau, mtu ambaye anakuona kama kitu, mtu ambaye haijalishi yuko kwenye level gani, haijalishi ni nani, lakini asipokupatia heshima, mtu akukushusha, wa kukupuuzia, wa kukushusha mbele za watu, hata mkiwa naye unaona tu mambo ambayo anakufanyia ni ya kukudharau, ni ya Yaani nakwambia huyo mtu kaa naye mbali. Mungu amekuheshimu, binadamu kama wewe, kwa nini asikuheshimu? Haijalishi umefanya nini, haijalishi wewe ni mbaya kiasi gani, mtu asipokuheshimu tupa mbali sana. Mtu wa pili wa kukaa naye mbali ni mtu msaliti. Mtu amekusaliti, amekuzunguka, mtu amekufanyia njama, mtu amekutendea kitu cha ajabu sana. Mtu mmeongea naye, mmepanga naye, alafu yuko naenda eleza siri zako nje. Mtu ambaye unamwamini lakini anafanya vitu ambavyo haukutarajia. Yule ni muuaji. Yaani utakuja kupoteza maisha sababu ya kukaa na wasaliti. Ukiona mtu tu amewahi kufanya kitu ambacho kimeenda kinyume na makubaliano yenu, usiwahi kukaa naye tena. Alafu mtu wa tatu wa kukaa naye mbali ni mtu ambaye ni mvamizi, mtu ambaye anakuvamia, mtu ambaye anaweza kukugusa, akakupiga, akakuumiza. Yaani mtu ambaye ni mkali sana. No, mtu mkali atakuja, utakuja kufa. We mama, eti nakupenda mume wangu, kwa hiyo mwanaume anakupiga, anataka kukuua, naona baki tu pale. Achana na hiyo vitu. Maisha yako ni ya thamani sana. Mtu ambaye haheshimu mwili wako, anakufanya kama kitu, anakutumia kama kitu, usikae naye. Please, please. Mtu mkali achana naye. Mtu ambaye anakupiga, yani unapigwa kama kitu, kama mnyama fulani, kama vile hauna haki ya uzima, yuko tayari kukuua. Kwa hiyo mtu mkatili, mtu mkali, mtu ambaye kwa French wanasema mtu violent, achana naye, kaa naye mbali sana, kulinda maisha yako. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Yesu alipigwa, yeye alifanyiwa ukatili, alifanyiwa vyote vibaya ili wewe uheshimiwe, ili wewe wakutreat vizuri. Kwa hiyo mtu ambaye anakutreat kama jambazi, anakutreat kama anamuasi, anakutreat kama vile umeua, no, no, haijalishi umefanya nini, lazima mtu akutreat vizuri kama binadamu. Kwa hiyo take care, jitunze, wewe ni wa thamani mbele za Mungu na nakutakia kila laheri, lakini achana na hao watu ambao nimekuambia. Naitwa Pastor Bienve, I love you so much. Hakikisha umenifollow na kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online. God bless you so much.